Zaidi ya watu 300 walijitokeza hapa kukutana na wataalamu na kufanyiwa vipimo vya ugonjwa wa kisukari, wengi wakiwa wenye umri wa makamu. Daktari Debra Kulei anasema kuwa ugonjwa huu husababishwa na mitindo ya maisha.
Much as we are doing research, we've not really done research on the rise in the cases, but previous studies show that lifestyle diseases are on the rise each year. And this is caused by lifestyle diseases, generally what we eat, if we exercise or not.
Watu wengi wanadaiwa kupuuza dalili za ugonjwa huu, hali ambayo husababisha ongezeko la magonjwa mengi mwilini.
They always lead to some other chronic conditions like kidney issues. So we thought that it's important to sensitize people, and yes, we see new patients every day who are newly diagnosed with diabetes or hypertension.
Hata hivyo, alisema kuwa watakaotambulika kuugua ugonjwa huo mapema watapokea matibabu na kuzuia madhara zaidi.
Really important that people know their status in terms of diabetes and hypertension, and generally know your BMI and know ways on which you can work on your weight in to alleviate lifestyle disease.
Mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yameahidi kuendelea kuhamasisha umma kuhusu ugonjwa wa kisukari pamoja na kuwafanyia vipimo.
Now, this month of November has been earmarked as the Diabetes Awareness Month. So we will try and create diabetes awareness by testing as many people as possible. And that is the exercise which is going on here, you can see. You might not believe it, but 483 million people around the world suffer with diabetes.
Waliwataka wenyeji kujitokeza kwa wingi wakisema kuwa kufanyiwa vipimo ni bure, hii ikizingatiwa kuwa mwezi huu ni wa kuhamasisha umma kuhusu ugonjwa wa kisukari. Baadhi waliohudhuria walielezea umuhimu wa uchunguzi huo wakisema kuwa kutokana na shughuli zao za kila siku ni nadra sana kwao kwenda kwa uchunguzi huo.
This service is paramount. We need the church who are healthy. We need people can know their status as early as possible so that we can arrest this issue.
Viongozi wa dini na makanisa mbalimbali pia waliwataka wakaazi wajitokeze kwa wingi kufanyiwa vipimo.
Or now one can improve his health so that we don't fall into the chronic diseases which have been very difficult to heal and also very expensive. Those who are afraid of screening, look at myself, I've also been screened and I am happy to get the medical information that I have got so that it helps me to plan for the future.
Duncan Wanga, K24 kutoka kaunti ya Uasin-Gishu.